Halo, Vihiga oye! Shamakhokho mulembe! Mulambo nanga bulainga kiyeyo. Huku mnaniona vizuri? Pale kwa gorofa mnaniona vizuri? Hapo nyuma kwa duka ya kioo mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama hapa Shamakhokho leo nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Mimi nimekuja niwarudishie mtoto wenu Mheshimiwa Godfrey Osotsi, kwa sababu mlituambia tukue tunachungana kama ndugu, si ndio? Nilikuwa Nairobi nikapata simu kwamba Osotsi amevamiwa na majambazi. Sikuwa pale karibu, nataka niombe msamaha kwa sababu sikuwa karibu. Lakini kwa mapenzi ya Mungu tulimleta Osotsi Nairobi, akapata matibabu na tunarudi hapa nyumbani akiwa buheri wa afya. Tulipata simu nyingi sana kutoka hapa Vihiga kuuliza inawezekanaje seneta wenu ameenda kunywa chai katika mkahawa alafu wanamtumia majambazi waweze kumpiga jinsi ambavyo walimpiga. Na kitu Vihiga oye, kitu ambayo inatuvunja moyo zaidi ni kwamba sio Osotsi peke yake. Hali ya usalama Kenya hii imekuwa mbaya. Kila siku hapa Vihiga vijana wa bodaboda wanauawa hapa Vihiga. Hali ya usalama imekuwa mbaya sana, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba unajua hawa polisi wetu ni rafiki wetu. Makosa haiko kwa hawa polisi, makosa iko katika wale wakuu wa serikali wakiongozwa na Mheshimiwa Kipchumba Murkomen na Kasongo wake. Wewe fikiria hapa, wakati majambazi wanaingililia watu, hata hawa polisi hawana magari ya kutuma hapo waweze kukomboa maisha ya mwananchi. Lakini pale Nairobi Kasongo ameweka gari 5 za polisi kwa mlango ya Mheshimiwa Tuju kujaribu kumnyang'anya yeye mali yake. Hiyo si ni aibu kubwa? Si ni aibu kubwa? Kwa hivyo sisi tunataka tuseme tunakemea vikali wale ambao walituma majambazi kuweza kumpiga Mheshimiwa Osotsi. Lakini ile kitu tunasema hatutaogopa, hatutauziwa uoga. Enywe bari, kene murie bandu bano kuendelee bweni, khubekese khulibwe basecha, khubekese khulibwe basecha, basatsa bale, basatsa bale, basatsa bale, basatsa bale, Osotsi ule, Osotsi ale,
Anaitwa Peter Rochilo, mwana wa Malaika, mwana Milonje.
Sifuna ale, Sifuna ale.
Wanasemanga those are mens, yani wasatabo. Ultimate Studio Records, Chale.
Asante DJ. Vijana oye! Kwa hivyo mimi kabla niwakaribishe waheshimiwa wengine wawasalimie, tuko na viongozi wengi sana kutoka tabaka mbalimbali hapa Kenya. Babu atawatambulisha viongozi wa bunge. Mimi nataka niwatajie viongozi ambao tumetembea hapa nao walinda mwananchi. Vihiga oye! Tuko na Daktari ya Makove Wala kutoka hapa Vihiga atawasalimia. Tuko na Dorina Mbogo, tuko na Otondo kutoka Tambua, Mheshimiwa Dr. Peter Sore ambaye anatafuta kiti ya Vihiga, Brian Obra kutoka Imara Daima yuko hapa, Bright Shitemi kutoka Dagoretti North, Gishana Obonyo kutoka Mombasa ambaye alituandalia ule mkutano mkubwa ambaye mliona kule Tononoka. Tunaye Honorable Mose Baba kutoka Teso South, Daniel Onsare kutoka Nyaribari, Civilizer mwenyewe kutoka Mombasa alitufanyia kazi safi kule Mombasa. Tunaye Esau Okelo kutoka Migori. Tuko na Sheikh kutoka secretary wa Tribe 44, tuko na Engineer Kimori kutoka Nakuru, Mushila Fred wa Kilimani, Tom Madanji wa Nyando, Jacom 002 wa Embakasi East. Halafu tuko na Wilson Murundo kutoka Kangemi, Sande kutoka Westlands pale Parklands, Peter Palanga kutoka Nakuru ni MCA, alituandalia hafla safi sana pale Nakuru, ni MCA wa Olkaria. Joseph Chebukaka kutoka Tongaren, Festus Nyongesa MCA wa Sikhendu na mtumishi Jarim Omogi kutoka Ugenya. Sasa kwa heshima kubwa sana nataka tumkaribishe kijana mdogo, mbunge wa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino aweze kuzungumza na nyinyi. Haya, ngoja. Asante DJ. Haya, watu wa Shamakhokho, tunataka huyu Babu aseme Shamakhokho, na akishindwa ananunulia kila mtu lunch hapa.
Aya. Aya. Shamakhokho mko. Sasa wewe ndio unanunua hiyo lunch.